Ina maana mjomba wako haoni?
Mjomba msanii mpaka kwa watu.
Kisu mama unacho?
Mimi nani mjomba labda kakijua kiroba.
Eh, mimi haraka haraka nilijua roba. Ila sasa nikawa kwa nani? Yaani niliangalia hivi ile kupuka na nikajua kabeba roba. Sasa mwisho wa siku
Unapiga bismillah.
Agla.
Mbona mimi? Unaona Mm.
Napiga kelele kanto. Mpaka sasa toka sasa. Inapogo anakuwa ya sasa hivi. Kanapo.
Sabuni tupe.
Nenda.
La mtoto koti lako.
Nali takate ile nguo ya mtoto. Alafu we Tamimu, nenda mle kwenye ile pale mezani juu pale. Kwenye mfuko unakuja nao, mwambie angalia soksi zake uchafu mfulie zipo. Naenda bichi, si ndio?
Bichi.
Eh, kasikia bichi. Wewe unabaki.
Mimi
Aliposimama kaloboti.
Wewe si kila muda shule, kasoro Jumapili, basi unabaki nyumbani.
Kina nani waenda bichi?
Jumapili anaenda.
Kina nani?
Kina nani? Si tunaenda bichi.
Eh, hadi mie, nani kasema? Nani kasema nibaki?
Si hapa tunasema ubaki.
Si shule.
Eh, bwana Hasani unaua. Sasa mkubali. Yaani kaanza nguo chafu
Haya Hasani, wewe unaliharibu shati wewe.
Hapa na mwaga mapovu pale miguu yao ile pale bugia bugia mingi. Nimo ndani hapo kwenye kitenga ile.
Yaani kila anaenda shule haijui. Yale aloenda shule. Ukimuuliza shule umeenda tarehe ngapi hajui.
Oh, hiki.
Mtoto. Yaani kwanza wiki yote
Hivyo kusoma unajua?
Na mimi najua kusoma.
hajana hata siku moja.
Sasa ile mwaka darasa la kwanza anaanzaje?
Wewe anzizi hizo chekechea hiyo.
Mara kwanza kuna mtihani wa taifa. Haya ndio la pili. Unaona kwanza kuna mtihani wa taifa?
Nikazania hiki ndo huyu kasimama.
Sio atakwenda.
Kumbe hata.
Hiki malaika wa.
Ah, hiki. Wiki iliyopita ujana yote na lakini na siendi bwana.
Bibi naye kiambiwa aende anakubali.
Kwanza huyu kamchelewesha kumpeleka shule. Huyu angempeleka toka mwaka juzi. Mwaka jana, yani mwaka jana angeanza toka mwezi wa kwanza mpaka hivi.
Mpaka mwaka jana. Na hapo ndo atakapompata mwaka jana. Maji ilibidi mwaka huu aende chekechea.
Eh, lakini
Kano ya kuila.
Mradi tu inukie sabuni sio mbaya.
hela ilibaki, mimi nimenunua sukari.
Mama, nenda kisima.
Ni sambusa.
Niko tayari eh? Asa maliza hiyo.
Haja kupiga vitu ala kosi.
Maliza kwa.
Mimi niko tayari, mimi namenyaga nyumba sambusa
Nani
Mama, kile kibovu tayari.
za nani? Za chips yeye. Boja anachukua nguo ndani.
Bango sasa tukioga tunakauka.
Mimi kapata kumenya hiki kinene.
Basi acha. Kiweke.
Mbona nikakojoa panya?
Hapo uliko kwenye pale.
Anaka kule kwa sasa ulikuwa kwa pale. Mtu amekuwa wezi kwa kitu gani? Namsikia mimi huyo nani wa bara kuja kumwambia bwana watoto zako wana hapa umetushinda kwanza wanao wezi wapangaji wanalalamika.
Wanapita juu pale nini kibao, mimi nimewaambia toka siku ile matobo niliwakuta mle ndani.
Eh. Eh.
Kwa matoboa anatoboa wenyewe.
Wanatoboa wanapanda juu wanapindukia chumba cha pili.
Wanatoboa wanapanda juu.
Baba za leo.
Kimfano ashapanda alafu nao la kutokea wameangukia mle ndani kwako.
Ndio bahati hiyo uikuti.
Sasa najua hawa mmoja anakauka anaangalia, akimtokea anakuja anakimbilia haraka haraka anakimbilia chumbani kwa chumbani kwa. Wote mfanyaje?
Natoka hapo anajiweza yeye kupanda. Wewe damu ndio ya kwako.
Anachukua pale.
Za mpira.
Lakini kila siku njiani mimi nasikia watu wanakimbia mchaka mchaka mpaka kwa. Niliona.
Baridi lipo.
Eh? Leo masiku mtu wa kwanza ni moto unaanza kupatia sasa hivi.
Baridi lipo.
Nyie mnaanza kujichafua hapo, mnaanza kujichafua.
William, anaambia nyanyukeni na mapoto ndio vyombo vichafu mtokeni. Anacheka iko hapo hivi.
Mimi kinachoniuzi ni sambusa magamba.
Kubabu au maganda hivi. Sasa hapa wanangu
Mimi baba kijiko cha mganda vizuri. Huko unababua.
wewe anakuomba pia mule.
Akacheka.
Umesikia Saidilisa tu
Hiyo yuko wapi tena?
kwenye umbu hamna hela humu.
Mimi kwa kula
Sijafunga hela.
hii nauma. Sasa kazi ya maji na jitahidi sana masaki nzima.
Watu wengi wanachota eh.
Sasa maji ya bure mpaka huko kote wanakuja. Inatosha.
Jamani riba riba.
Mbona 300 tu?
Kwani dumu shinga?
100.
Sasa
Ni watu matatu.
300.
nafikiri dumu matatu ndio.
Kile kule.
Sina mkokoteni.
Wewe kasadika. Leo.
Na mwaka huu.
Mdomoni mpanguse. Wetami. Alafu kwa nini kaeka kwenye nini kamba bila vibanio hizi zinateleza?
Angeenda kwenda kule.
Ah, hizo zinabia kwenye majani. Wewe mwokote basi kakako mchukulie msukisuza na msuuzie umwekee. Kaptula iko mwekee kwenye nini kule? Kwenye majani.
Kaweke pale muda kutaka kusuza na hiyo ndio suza. Hiyo kitu
Ile kaptula mtole kabisa uke kwenye majani.
kamba ya huko baridi kidogo ya mimi. Na alikuwa nikaa sana.
Sasa ni mdogo wangu kafua povu la kwanza fi kasuuza kaenda kuanika. Na hatari.
Na povu la pili.
Tampa bibi.
Huko. Bibi na batuli.
Wewe hapa. Chonea na kana batuli hapa. Hii ni soksi ya nani?
Za shule alafu hizo. Kama shule zake sio shule zenyewe.
Soksi hizi za nani?
Sasa hawezi kuongea tu. Wache, wache. Ukuulizwa hapo kwa babako au kwa nani? Eh, muone yule, yule, muone mjomba, mjomba yule, mjomba, mjomba. Nenda kwa mjomba. Nenda kwa mjomba. Nenda kwa mjomba.
Eh?
Akikosa kabisa kwa nawe
Sasa
Sio vizuri mwekeni.
kumfanyia
wewe mtu ulikuwa unaye muda wote.
Unakuja unaondoka? Haya, sawa.
Unipakie basi nipeleke kule nipo siku ile nipenda kuchimba mibao nikachimbe. Kule kwa baba. Nikachimbe mibao. Ah, siku nilipa na mibao.
kuna nini bado nini?
Nimesahau kuchukua bakuli.
Ya nini?
Mafuta. Nimekaa hapa. Wena mnaenda kunipa eh? Na
Nani? Baada ya kupatia mikono.
katesi.
Nishamaliza.
Kazi ipo huyo huyo huyo.
Wewe na watu wako
Huyo kwaga.
Hapo sasa hiyo mchukueni mkapige kule nyuma.
Hata atingisha huko. Mchukue alafu sasa Tamimu kakani kwa mwanangu kwenye madude kule.
Chukueni kama kwenye uwanjani.
Mkaangalie.
Mnyanyueni, mnyanyueni, mnyanyueni ndio uwanjani. Mnyanyueni. Mchukue.
Nendeni kule mbele kule mkaangalie madude yale Tamimu pale.
Anendeni mpaka yote uwanjani huko.
Hapo ukiwa tayari si mtaitwa, nendeni mkacheze uwanjani.
Wewe ndio unakoa kama hivyo. Okata simu.
Mafya mikojo.
Eti mavi. Kakwambia kiungua achezee tena. Watie fimbo.
Kama kuchukua jiko tuweke mkaa. Si tayari au bado kidogo?
Bado kidogo.
Kwa hiyo bibi unachukua jiko?
Bado.
Umeona kwa
Sasa ngapi?
Siri yangu nimwambia bibi akutieni fimbo pale kwenye moto.
Mama.
Sisi tunakuwa tunacheka na watu wanacheka sisi. Hilo juu hapa. Nitawapa subirini kidogo. Nitawapa subirini kidogo.
Mkate.
Mimi wanataka watu mpaka akanipenda.
Umekifumua.
Kama hivyo nipenda Mdaula na baba akanipenda hivyo hivyo kucheza.
Basi ndo mjukuu wenu ne ikalisi.
Akarudi nyumbani na chooni bwana, namwambia tatu nimeanguka ila hizo za tatu naweza kwa
Wa alikuwa na kibwana chake kile kinani sijui kinaitwa kinani kitana.
Ambia Kitana, mie Kitana nifikishi kokote. Mimi nakupendaga wewe kwa mapikipiki yako kunipeleka Gongo la Mboto. Sasa hivi siendi Gongo la Mboto wala wapi, mimi nina shida na wewe. Sasa hivi siendi Gongo sasa hivi siendi Gongo la Mboto wala wapi, nina shida na wewe mie.
Wakakabwila.
Sina hata shida na wewe. Haya baba.
Shadia yuko huko kwa kuja wao tokea wapi? Besa ndio ameenda kwa Shadia. Besa kwa mchumba wake alomtolea barua.
He. He.
Ninachoomba uzima kwenye maisha basi.
Kamia kabisa kumbe.
Nachoomba uzima kwenye maisha. Maisha yako umejiandikia mwenyewe, utakuja kuyaishi.
Na wada alivyokuwa anafanya kazi na sasa hivi kakonda wa.
Plastiki cha nani? Atizama mfunga ni ule ule. Pale maji pale kila kikombe cha kunywa chai, cha kunywa maji. Mimi anapita barabarani kwanza anaang'oa na hao. Hao. Maji mara mbili.
Sikiangu maji
Mimi natia aibu hata kwenda kizemba kibesa, kenda yeye. Kubwa lao ndio lile linakwenda. Kwa maana
Wewe si unarekodi utakucheka.
Kucheka na kenua ila usitoe sauti.
Toe sauti.
Mwanzo kasema wewe binti Kionzi. Eti lile kubwa lao linaenda lile.
Tukapita pita wapi
Mkando huo ununua hiki.
mtoto kwenye ndoo. Sababu kaote mtu mara moja wapitie tena.
Kama baba. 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 Oh. No.
kuangalia peke yangu. Wao nenda kuangalia
Na wakimaliza hapo na chaji hamna ipumzike.
huko kwa Mwajasi, huko kubili, kupigwa kichwa jana. Kila mtu anaruka kanyani.
unajua jana mimi alinikera sana sana. Mimi sipendagi kwenda kumtega mtoto wangu.
Mimi naona una afadhali.
Mimi jana alinikera sana. Unamkimbiza mtu mapanga hadharani. Sasa watoto watatuona sisi kama tunapendelea yule mtoto. Sasa wewe utakataa vipi? Mimi nataka mwana wetu aende wako kule juu, unakataa na watoto wamekuona. Usirudi tena kwa maana safari na kuumiza. Jana kuwa kabisa. Sasa kaka tu atakapata mwanamume yule kaka anaolewa. Sasa hiyo wale wataolewa wanafikiria. Hata huyu mshaji alianza huko. Bado ndo kwanza mwenzenu katoka barua, lazima tuenda kuchukua watoto kila siku. Mama naye kuomba tena balaa. Sasa hiyo hela kuwa atapata vipi? Na kila siku anakuja milioni moja. Na kilo moja haitoshi mtu yenyewe. Ndiye jana mama la mimi nimeonekana tu kumfungua maneno kwa kueleza watu.
Yeye
Eh? Wanavyolalamika wanatuambia. Yule kubeba maji hawezi kuambia.
Shadia hizi baba maji.
Kubeba maji asitumia maji yaani yuko vizuri.
Hiyo ndio itakuwa. Na wao Yesu ipo kwa Chadezi, si Chadezi si.
Sandezi ndio pale maji yale pale tunayaona.
Pale maji pale bondeni.
Eh, maji unayaona hapa na pale. Mama hayuko mbali na maji.
Chadezi.
Ndio matata yule pale. Toka nilimkumbuka siku ile mbele ya babake tena kule ana yule tena sana katuta kwa mtu.
La kwangu limevaa kama pale hivi.
Wewe mwanamke ukimwona mtu hata kama anapiga na mwenzake kwa mbona kaamua ugomvi kakimbia, wewe achana naye. Usimfuatilie tena. Basi ugomvi wao umeisha. Lakini wewe tena ndio ukimwona mtu kakimbia ni kwa kichwa sasa vizuri. Kama ulivyokuwa mimi. Ukakimbia mpaka lini?
Kongole.
Wewe utapata kama mwanangu. Huyo mwanamume mwenyewe unamfuatilia na meka wewe kama utapata kama tua. Na ufupi wako uliokuwa naye kama sisi zianze kuturuka hivi.
Mama ndani una mchomeo? Wa kuchomea hapa jikoni sababu. Kumbe wewe unachomea nini huko unapochomaga?
Mimi nasema msomea uko kule kule.
Mali kwa kule kule. Inabidi tutatolea na mwiko. Basi tuangalie mwiko mdogo mdogo kama mwiko fulani hivi.
Na hivi wewe ndani bora angalia kimwiko kidogo dogo tuweke. Kimwiko kidogo dogo. Tochi si ipo pale? Eh, kwenye beseni.
Hizi sio kubwa kubwa mama, hivi ndio inavyotoka. Wewe unataka utagai hapa hapa na kwa hivi. Inatakiwa hivi. Ila huko kwenu nyewe wao wanauza bei ya karoti.
Moja moja bei gani?
Si 200 300 moja.
Eh, kwa nini sasa?
Sijajua. Kila sisi nyumbani 50 50 Gongo la Mboto.
Nashindwa na kweli. Tuwaombea dua. Walipe umoja wake. Kwa bwana kufikiria sana, mtu unamuona kisha anaondoka tu hivi. Ndio heshima yako. Na majani uwanjani. Tabia yake ndio kwa.
Kama nilikuwa tu na kalai tuwe chapo mfukoni ongeze na mkaa.
Huo mdogo.
Inabidi mafuta ya makali sana ukijisikia na kutoa.
Wewe bwana mpaka maji ya kupishi umemaliza ndio kwenye ndoo mle. Tayari.
Mama, basi, basi.
Basi.
Yatabaki mafuta meza huko.
Sasa kwa pamoja zinatoka nne.
Nne. Zinatoka nne.
Kidogo nitaweza kama umeshinda sambusa mimi kujua sitaki
Sambusa zinashinda watu hapa kwenye kubandua manda basi. Nimekuwa shinda sambusa. Sasa shida yake ndio hiyo.
Na kwanza nitakiwa uwe na macho, ujue zimebandana wapi, zimeshikana wapi. Mimi sijui, ninafahamu nitajua.
Ujue kwa nini? Weka sehemu ambayo inaonekana.
Chunga.
Kwenda kutosa.
Kwema. Marahaba, vipi hali?
Salama, shikamoo. Huyu mwanamke mwanamume wako. Hawa bado. Unakuja kwenye hekima.
Twende twende. Na shoot.
Njoo hapo wewe kingo.
Ule mwiko kwa.
Hata kupiga mafuta hivi. Yachukua mama.
Ha?
Hata kupiga mafuta kitu. Kupiga mafuta. Sambusa zinakuwa na mafuta mengi sana. Unakuweka hivi zinatoka.
Yasi, angalia kichujo niletee fast.
Changamsha mwanangu.
Kwa darasa huko kwa
Leta kichujo kwanza, leta kichujo kwanza kile nani.
Wewe nenda katuletea kichujo kwanza, mfuko atakuja mwenye hapa na mfuko wake nichue.
Leta haraka kichujo na kibakuli. Chochote kile tukipata kichujo.
Leta kichujo tu, bakuli ipo. Bakuli hapa.
Leta kibakuli, leta kichujo tu. Sasa hivi kashafika Chanika, si bado. Chatoka huyo tena. Ndio naingia kazi nyingine. Akiweza kuja kuchukua jeshi kuchukua.
Watu wenyewe si ndio mnawataja, sio utaka kufa.
Na wapi? Na wapi kweli? Ah. Umemuona bi harusi, umemuona bi harusi, umemuona?
Bi harusi mbona anazurura? Eh?
Mimi nilimwambia kaeni ndani.
Weka.
Alafu wewe inabidi mimi nikuogeshe mimi wewe.
Hata maji hajaogesha.
Mie.
Maji ya madua
Sasa hizi wanachoma sambusa anaoga saa ngapi?
Si nilikwambia sisi tumesambisa je ule afu nikakuogesha.
Mpaka saa 10.
weka basi.
Ngoja kidogo mafuta. Mama yule ambaye alouza gumba anasema kwa mtoto wa mgwangwa yule sijui. Anaitwa jina gani mtoto jina lake?
Majina na vile vile
Maspa. Kama ninalikumbuka linakuja jina lake.
Cha huko mimi.
Wengine walikuwa wanakwamba juzi toka zamani toka jana.
unajua
Chukua kibakuli wewe atilie. Kile kibakuli kilikuwa kile chekundu.
mimi
Leteni kibakuli kibakuli.
Nani tupeni bakuli bana.
Tamimu, hebu lete, lete.
Nipeni boda boda. Hii.
Wala atakuja hadi tunajua.
Mama Sani. Nipe bakuli. Sambusa wanaona ndogo, sambusa nimejua kuzipika sambusa tamu.
Ashikeni, nendeni kakaeni chini pale wale. Hebu kaeni kaeni chini jipangie. Ah, nendeni chini. Haya, kaeni chini wanangu. Nyie.
Hivi kuna changamoto kibao. Yule si alikuja ndo malingo mpaka hapa sehemu, acheni apotee.
Maila mwanangu, kakaeni chini umepatwa zuri. Na tena. Akaeni pale chini.
Jamani kaje
Umebeba mumu.
Kasha kuja.
Akaeni chini. Amaila. Njoo kae hapa chini hapo mcheze mpira na dada.
Basi tayari kishana. Mama lakini Mungu sumbuka njoo.
Unampiga mle sio mrefu.
Jamani nipo.
Akaa chini.
Usikosea kuna
Ampeni na maji mtoto anawe.
Nikataa kule kuuliza. Ile kitu changu kwa sababu kimoja naambia nimetoka kwa mama.
Nishaweka nini kila mtu anachukua anakata kwake anakata mtu anakula shele wana mbili mbili kama mtu.
Amechukua.
Nyumbani kwangu sipajui, nimezunguka Gongo la Mboto
Wewe mbona unachanganya?
Eh. Shikeni chai.
Dada ndo unamjua jirani
Wewe chai unywe. Anakunywa chai mwingine. Nakuletea hapo.
Huko. Lakini huko